Kivuli yoyo yo, kivuli mama leo, kivuli cha kwangu.
Hivyo. We nani? Mtambuane. Pameanza kuwa pamoto. Pameanza kuwa pamoto. Tutambuane we nani? We jini Kigagula. Mi mganga Mwakatobe, we nani? Tutambuane. Facebook unatumia jina gani? Twitter, Instagram. Kakaza. Wewe unijui, una lolote. Ngoja nikuonyeshe. Wewe bwana, tunatishana. Unanitisha bwana. Unakuja kunitisha tisha tu. Mavazi haya ya uganga huu uogopi? Nini uko? Unanitisha. Sasa mavazi ya uganga wewe uogopi? Eh? Unajua umekaza eh? Ngoja nikuonyeshe sasa. Ngoja nikuonyeshe. Wewe mchumba tu. Una lolote.
Kivuli yoyo,
Vispesheri na nini eh. Sasa yule mtoto asahau 50,000 yako asije akaitumia. Yule kama akiitumia, yani ndo atanijua mimi kama Sharifu ni nani. Wameacha nyumba iko kabisa chafu kabisa, hawajafanya jambo lolote, hawajafanya usafi. Nasubiri arudi tu, alafu ni ha! We kichungio. We, nilikwambia wewe mdogo wangu uache bangi. Bangi, acha hizo bangi, sio nzuri. Angalia mambo yako. Umekuja kimya kimya. Na mimi nimekuja hapa na kutafuta wewe, na kuita huko, nimeenda huko, nazunguka nyumba nzima na kutafuta wewe. Wewe kumbe umejificha tu. Nimekuja hapa naongea na wewe ndio unakuja kimya kimya umejifunika shuka. Una maana gani? Sasa mimi bwana, mimi usije na mambo mengi. Najua muamala wewe ushatumiwa. Nigia 50 yangu mimi niondoke sasa. Sina mambo mengi. Umeelewa? Ala, uzungumzi. Una shida gani wewe? Oya wewe. Hebu acha ujinga.
Umeona nini?
Mm? Mm?
Naongea na wewe, umeona nini?
Mimi?
Ndiyo wewe, kama sio wewe kumbe nani? Mwache. Haya, sogea tuongee.
kivuli yoyo yo, kivuli mama leo, kivuli cha kwangu mwenyewe, kinanitisha mie, kinanifa.
Hapana. Hakuna kitu chochote ninachokijua. Mimi ni dalali tu, naitwa Sharifu Mkata Malinda. Sijui kitu chochote kinachoendelea.
Yaani hapa mimi mwenyewe ninavyoona naona tu mauzauza tu yanatokea. Mungu, sijui naota, naomba iwe ndoto. Mungu nisaidie.
Bado sijakuuliza swali lolote lile, na naomba unijibu kwa usahihi, la sivyo nitatenganisha roho yako na mwili wako. Moyo wako umejaa madoa mengi meusi ya dhambi, na dhambi nyingi ni za uongo.
Hiki ninachokizungumza ni ukweli mtupu, sina chengine ninachokijua zaidi ya hiki.
Bado hujanipa taarifa za kunisaidia. Sasa nakupeleka walipo wenzio.
Kilinge kimenuna leo. Yaani tangu asubuhi sijapata maokoto, sijapata hela, hakuna mteja hata mmoja. Kilinge kinanzomea tu oh, jamani. Na nikiwaza nikiwazua, kuna miela yangu kama yote, kuna mabwege na wadai wameuza nyumba, wametapeli. Dawa yao nimuite kijana wangu Zombi afanye kazi yake. Zombi, we Zombi, we Zombi! Zombi! Unakuja kwa kasi, watakuloga.
Hawezi kuniroga mkuu, maana mafunzo ulionipa nimeshafuzu tayari. Nimesikia sauti yako nikiwa huko mashariki ya mbali, nikasema mkuu kapatwa na nini, na ndio maana nimefika kwa wakati.
Safi kijana wangu, nimekuita hapa nina shida. Kuna mabwege wametapeli. Wana hela zangu nyingi tu. Wamekuja hapa wana shida, wanataka wauze nyumba. Nikawafanyia mafekeche, wameuza nyumba. Unamjua yule mzee anaojifanya dalali yule na kikofia chake kama kiganda la chungwa?
Namjua huyo.
Yule namdai hela zangu nyingi sana. Alafu kila siku ananipiga kona. Sasa nakutuma, nenda kafanye kazi yako.
Lakini nilishakwambia kuwa yule mzee anaonekana ni tapeli sana. Alafu kwani pesa zake huwa anapeleka wapi? Maana kila unapomuona yeye na msuli na bakola yake, yule atakuwa anafuga majini yule.
Ana majini yoyote yule, usichokijua yule mlevi. Na akilewa pombe zake zinahamia chini.
Zitakuwa pombe za kienyeji hizo.
Sasa nenda kawashughulikie. Fanya kama ninavyokutuma. Sawa?
Sawa mkuu, hakuna mafunzo asiyokuwa na malipo. Naona haya ndo malipo yako sasa yatakuwa.
Nenda. We Zombi! We Zombi! Ai!